Ni siku ya tarehe 8 Ijumaa, mandhari ya jiji la Dar es Salaam ingali angavu na kuchagizwa na wazo hodari la kijana Ruzo Boniface Ambrima na kundi lake la Ruka Utoke na CCRC, aliyemvutia kila aliye karibu na jengo la ghorofa 13 la Watumishi Housing iliyopo Magomeni, wengi wakishangazwa na hodari huu. Macho yakawa kwake akiwa tayari na baraka zote za mkandarasi na mmiliki wa ghorofa, akaanza kujiandaa kuviunganisha vifaa maalumu mwilini mwake ambavyo vitamsaidia kutimiza adhima yake ya kutua katika tanki hili lililojazwa maji ili madhara yasiwe karibu naye. Akatoa neno kwamba hii si mara ya kwanza, alianza mkoani Mtwara huko Ndanda, na ameamua kubadili mchezo wa mtego wa kuvutia utalii wa ndani.
Tunazindua mchezo wetu wa kuruka majengo marefu kwenye jengo la Watumishi Housing hapa Magomeni Usalama. Kinachohitajika hapa cha kwanza ni vazi ambalo lenyewe linajumuisha vazi na pia linajumuisha nyenzo ambayo inavaa waya, ambayo waya inakuwa kama ni barabara ya kupita ukiwa angani.
Mbunifu msaidizi Yuda wa nyenzo hii anatufahamisha kanuni zake ambazo zilita mashaka na hofu.
Ni mchezo ambao unahitaji sana kujiamini pamoja na kuondoa uoga na kuwa na afya nzuri. Hautakiwi kuwa na pressure, hautakiwi kuwa na pumu na ugonjwa wa aina yoyote.
Wakati ukiusubiriwa ukafika wa kufanya uzinduzi rasmi wa mchezo wa kuruka ghorofani, mchezo ambao ni nadra kubahatika kuona kwa macho. Baada ya nyenzo kuwekwa sawa, akajiachia. Hafla burudani ikageuka kwa huzuni, hakuibuka, ndipo harakati za uokozi zikaanza. Hamu ya ushujaa ikageuka kwa huzuni kwa watu wake wanaosadikika kuwa wa karibu, baada ya kushuhudiwa akiwa amevunjika miguu na kuwaishwa hospitalini, ingawa mwenyewe bado alionyesha matumaini. Baada ya siku kadhaa kutopata mrejesho, tukafika hospitali ya taifa Muhimbili, kitengo cha mifupa MOI, ili kujua hali yake na madhara yaliyopatikana katika mwili wake, lakini jina lake wala taarifa zake hazikupatikana. ITV ilifanya jitihada kuwasiliana namba za watu wa karibu ambao walitoa ushirikiano hapo awali, lakini wakasema hawafahamu chochote kuhusu tukio hilo.
Nani kwanza? Huyo aliyepata ajali? Hapana, utakuwa umekosea namba.
Wapo waliomshuhudia shujaa huyu alikuwa na lengo la kipekee.
Kwanza wanamichezo wote wanatakiwa wawe makini kwanza, kwa sababu hawana vitendea kazi wakati wafanya kazi kama ile pale.
Mtazamaji wa ITV, unajionea mwenyewe, bado kifaa ambacho alikitumia wakati anajirusha kutokea gorofani kipo katika eneo hili, kiashiria tosha kwamba tukio hilo lilifanyika katika gorofa hili, lakini ni kumbukumbu tu nzuri kwa wanamichezo wengine kuweka mazingira bora ya usalama kabla ya kufanya tukio lolote ili kujilinda michezoni. Mimi ni Hosea Mchopa, ITV.